Hapa leo hii niwaita kwa sababu ya jambo moja tu la Mzee Mpili, na hii hapa unavyoiona ni kabineti yake, ni timu yake yote, na kubwa zaidi tulioleta hapa kuna mambo matatu ambayo msemaji wa mzee ataongea zaidi, lakini tupo na Dar Motors, ndio watu ambao wametufanya tumefika hapa. Sasa msemaji hapa kidogo atazungumza kuhusiana na hichi ambacho kimetufanya tufike hapa, na Dar Motors watazungumza kidogo, alafu tuendelee na mambo mengine. Karibu. Na kubwa zaidi hapa tulisema tuna Dar Motors ndio wameweza kutufanya tumefika hapa. Sasa Dar Motors ni nani? Dar Motors tunao hapa, nadhani wao wataweza kujielezea zaidi wanahusika na nini na kwa sababu gani imekuwa ni Mzee Mpili Dar Motors na si mtu mwingine. Kwa hiyo tuna msemaji wa Dar Motors hapa, sijajua ni madam pale au brother nani ambaye anaweza akaizungumzia Dar Motors walau kidogo watu waweze kuijua ni nini.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Shamsa Said Mselem. Kwa majina naitwa Shamsa Said Mselem. Ningependa kuwakaribisha na kutoa shukrani kwa waandishi wa habari. Hapa mbele yenu tuna balozi wetu anayejulikana kama Mzee Mpili. Kampuni yetu inajishughulisha na uuzaji wa spare za magari ya Kichina, malori pamoja na mabasi na matrela. Tumemchagua Mzee Mpili kwa balozi wetu kwa sababu tunaamini anaweza na watu wengi wanamfuatilia. Ndio.
Okay. Nadhani
Asante sana, nashukuru. Kwanza nashukuru waandishi wa habari wamekuja hapa Dar Motors, nashukuru sana. Mimi nikiwa kama Mzee Mpili, vijana wangu wa Dar Motors wameviendelea kuwa na wao pamoja, kuwa ni balozi wa Dar Motors kufuatana na misingi ya kibiashara. Sasa hivi biashara inahitajika matangazo, kutangazwa katika nchi yoyote wapate kuelewa. Na mimi nikiwa Mzee Mpili niko Dar Motors, nimelikubali kuingia Dar Motors kuwa kama ni balozi wa Dar Motors kutangaza biashara za kampuni hii inauza maspea ya magari ya Kichina, magari ya malori ya Kichina inapatikana spare hapa Dar Motors, haina shida. Na kama mimi Mzee Mpili na vile vile na bidhaa zangu zitakuwa nauza kama t-shirt pamoja na vitu vingine vile vile, itabidi ni process kuvichanganua katika mahitaji ya kutengenezwa. Tazidi kutengeneza vitu vingi tu, na nikiwa pamoja na hawa ndugu zangu Dar Motors, na imani tutafanya kazi vizuri kufuatana na hali yangu mimi Mzee Mpili najulikana katika ulimwengu mzima, yani niseme najulikana Tanzania mzima au zaidi ya Tanzania najulikana, kwa sababu nishajulikana mpaka Ulaya, Marekani. Nishawahi kutumiwa pesa kutoka Marekani kutokana jinsi ilivyo chati yangu ilivyokuwa mzito, na nimetumiwa pesa na nikazipata, zilitumwa Kigamboni kwa sister wangu mmoja, na aliniletea pale Azam, nikapata huo mzigo. Nashukuru leo mko nyinyi waandishi wa habari, hili jambo aliko geni kwangu, mimi naeleweka katika Tanzania mzima kama ninavyosema, na nchi zingine zozote natambulika. Na katika mambo ya kibiashara, hawa ndugu zangu wamenivuta, wameniambia Mzee Mpili, uwe kwetu sisi na tuwe pamoja tufanye kazi, kwa sababu wewe unaeleweka vizuri, utatoa matangazo aina mbalimbali za spare za biashara kama magari spare, gari zenyewe, magari ya mabasi, kuna mabasi mengine spare zinapatikana katika hii Dar Motors. Kwa hali ilivyo, mimi nikiwa Mzee Mpili ndio nimefika, na nyinyi waandishi wa habari nashukuru, karibuni sana. Na hata hivyo nashukuru mmefika kwa wingi, na maana nyinyi mtayarusha maelezo yangu nikiwa mimi Mzee Mpili kwa ufasaha, kwa mapana mtayarusha yapate kueleweka, nikiwa Dar Motors katika hili shirika la kuuza spare magari na mpaka spare za magari makubwa mpaka mabasi naona yapo itakuwa yanauza spare. Mtu yoyote akitaka afike Dar Motors atapata spare zozote anazozitaka za mabasi za Kichina atapata, mabasi mengine ya aina mbalimbali yanapatikana Dar Motors.
Swali linakwenda kwa madam hapa.
Ndio.
Kwa nini Mzee Mpili? Kwa nini Miyeyusho ya Mzee Mpili?
Okay, tumemchagua Mzee Mpili kwa sababu tunaamini kwamba anaweza na watu wengi wanamfuatilia, kwa tumeona ni vizuri tukamtumia Mzee Mpili. Sasa hivi matangazo ndo, yani biashara iende lazima iende na matangazo. Kwa hiyo tumemwamini Mzee Mpili, tumeamini anaweza, basi ataweza.
Kwa nini Miyeyusho ya Mzee Mpili?
labda nimsaidie.
Msimsaidie, msimsaidie.
Miaisho ipo ndani ya kipindi, jina la kipindi chake
Miayusho
Ah, kwa hiyo hii nyuma ni kipindi chake.
ambayo ndio hii inasoma Miayusho ya Mzee Mpili.
Hapo afadhali, nipata kutuambia mwenyewe.
Sasa tuweke wazi mkataba sasa uliopo na Mzee Mpili ni wa muda gani?
Mkataba uliokuwepo.
Mkataba wacha nilijibu mimi. Nilijibu mimi. Mkataba nimeingia nao hawa katika hii kampuni Dar Motors. Mkataba tutakaa, tutajadili mkataba kwa misingi yangu. Hiyo inakuwa confidence, ni siri yangu, siwezi kuitoa live kutokana na misingi bado sijakaa, na kama wakati nitapokaa na ndugu zangu hawa na wao wamependekeza kuniingiza mimi katika misingi ya kibiashara kwenye Dar Motors, hiyo masuala nitakaa nao mimi mwenyewe katika mikataba yangu na naweka mikataba. Huwezi kulitoa leo hapa nikalitoa kama na mkataba namna kadha namna kadha, hiyo haitowezekana kisheria.
Lakini hata muda tu wa mkataba una urefu muda gani? Tusitaje hela.
Urefu ndio nasema mpaka nikae nao tutakubali.
Kwa mkataba bado hamjaingia Mzee Mpili.
Bado hatujaingia.
Hapa upo kwa ajili ya nini?
Hapa nipo katika ajili ya mipangilio ya kibiashara, ndio tutakwenda katika mikataba.
Hakuna mkataba baina yako wewe na bado.
Bado tutaumaliza huo mkataba, lakini bado hatujakaa.
Watu wako, ongea na watu wako za kuhusiana na Dar Quality Motors. Watu wako ambao wanakufuatilia Mzee Mpili kwenye mitandao ya kijamii, watu wako wa Yanga na Kongo leo, waambie faida za kwa Dar Quality Motors.
Sawa, sawa unayoeleza kuwa faida ya Dar Motors kwa mimi Mzee Mpili kwa Yanga Africa. Yanga Africa iko kama Yanga Africa na Dar Motors iko kama Dar Motors. Huwezi kukompea kama Yanga Africa ukakompea kwenye Dar Motors. Mambo ya Yanga yako kama Yanga, mimi niko Dar Motors katika habari ya kazi zangu nazoendesha kibiashara, naendesha kubrandi mambo yangu. Yanga niko kama Yanga, unajua ni Yanga kitu kingine na Dar Motors kitu kingine. Tofautisha Dar Motors na Yanga Africa. Umenielewa mheshimiwa?
Mashabiki wako sasa namna gani unawashawishi waje huko na mashabiki wako? Sio lazima wa Yanga tu, watu wanaopenda Mzee Mpili kuanzia kule Ikwiriri mpaka hapa Dar es Salaam.
Sawa sawa, mimi sawa, kwa washawishi kwangu na washawishi kama wana magari wanaweza wakaja kununua Dar Motors, kwa sababu mimi niko mzee wao Mzee Mpili katika kampuni ya Dar Motors. Wanaweza kuja kununua spare ya magari, spare aina yote unaipata Dar Motors, mpaka ya magari makubwa ninavyofahamu mimi, mpaka mabasi wanapata Dar Motors. Wakati nikiwa mimi Mzee Mpili niko kwenye shirika hili la biashara la spare kwenye Dar Motors, nawakaribisha Yanga wenzangu waliokuwa hata mikoani wana mabasi wafike Dar Quality Motors, wafike Dar es Salaam wanunue spare ya magari yao, kufuatana wanajiunga kwangu mimi Mzee Mpili, kwa sababu niko katika mchakato wa Dar Motors. Kama niko katika mchakato wa Dar Motors, hata wao wanaweza kunisaidia kuja kuinua Dar Motors kwa ajili niko mimi ndani ya Dar Motors.
Umependeza mzee.
Sawa, asante sana.
Mzee, na swali.
Sawa bwana.
Naitwa Beyeza kutoka Kipepeo Media.
Sawa.
Labda kwa kuwa umesema kwamba watu waje kununua spare za tairi, spare za magari, labda tairi la basi kubwa kama hili shilingi ngapi?
Hilo swala itakuwa wanajibu watu wa Dar Motors. Swala hilo mimi siwezi kuuliza spare gari bei gani. Siko kwa subiri, ukisema hivyo hapa nimekwambia tuko katika mchakato, mpaka ni katika mikataba bado sijaingia. Hilo swala ndio nitalijua baadaye, tairi bei gani, na kuna spare zingine nitazijua bei gani. Fahamu hiyo process hiyo lazima nipate kujulishwa, hichi Mzee Mpili kinauza kiasi fulani, hichi kinauza kiasi fulani, kitakwenda fair, inaeleweka. Sawa.
Labda
Kuhusu bei ya vifaa vyetu, bei ni rafiki. Kwa hiyo sisi tunakaribisha wateja wafike dukani, kuna ofa nyingi, na ukiangalia msimu huu wa Ramadhani tuna ofa kabambe zipo za bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawakaribisha waje, wateja wa jumla na rejareja, kuna punguzo la bei.
Naitwa Patrick Nyangasi kutoka Ayoma Media. Swali mimi nitauliza watu wa Dar Motors. Kwa watu ambao wako Dar es Salaam sasa watafahamuje hapa ofisini kwenu kwa maana ya mahali na nini?
Okay, sisi tunapatikana Tabata TOT Vasan Plaza. Ukifika hapo, yani tuko kwenye open space. Kwa ukifika tu Vasan Plaza ni direct tunaona Dar Quality Motors, unapanda juu tunakuhudumia.
Na kwa Dar es Salaam hatupo hapa TOT peke yake, tunapatikana pia Magufuli Bus Terminal, pale kuna branch yetu, pia Kariakoo mtaa wa Livingstone na Amani tunapatikana pale,
Na mikoani tayari mmeshafungua matawi.
na mikoani pia tumefika mkoa kama Dodoma, tuko pale Dodoma mjini, Kahama tuko Kahama mjini, Shinyanga pamoja na Moshi. Kwa hiyo bidhaa zetu zinapatikana katika mikoa hiyo, na hata wateja katika mikoa tofauti tofauti ambapo hatujafika, sisi Tunaweza kusafirisha mizigo kwa uhakika zaidi.
Swali. Naitwa Ramadhani kutoka Mwana Afrika. Swali langu ni kwa uongozi wa Dar Quality. Je, ni kweli na mnamtangaza Mzee Mpili kama balozi na bado hajakaa kujadili mkataba wake?
Ni kweli tunamtangaza Mzee Mpili kama balozi wetu, lakini swala la mkataba tayari tushaongea na management yake. Kwa hiyo management yake wataweka sawa hili.
Labda mwana Afrika hii tuliweke sawa, kwa sababu hivi vitu vinabaki, au sio? Isije kaumiza, kwa sababu huyu ni mtu mzima na tunajua ukishafika umri kama huu kuna baadhi ya vitu sometimes kama unasahau, eh? Lakini kiuhalisia huwezi kufanya kazi bila makubaliano, au sio? Kwa sababu kitu ambacho tunaogopa baadaye lawama, sababu wanaotuangalia ni Watanzania wote. Mwisho wa siku kuna maswali yatakuja ya kimsingi, au sio? Babu akapata hitilafu yoyote, alishie kupata endorsement sehemu fulani na watu fulani walionekana, hela zimepelekwa wapi, au babu alifaidika na kitu gani? Kwa hiyo babu nadhani tu katika kuliwasilisha jambo alishindwa kuweka sawa jinsi ambavyo ilitakiwa iwekwe, lakini makubaliano yapo na Dar Motors, ndio maana mpaka sasa hivi tumefika hapa. Isingekuwa makubaliano hakuna, babu asingekaa kwenye hichi kiti muda huu. Kwa makubaliano yapo.
Pengine tungependa labda kufahamu kutoka kwako Mzee Mpili, kuna mtu yoyote ambaye yuko nyuma yako anakusimamia? Kwa sababu tumeshaona kuna masakata mengi sana, hususan kama hivi ya mkataba. Pengine tunaona rafiki yako kipenzi tunamshuhudia sasa hivi Feisal Salum Abdallah Kitoto anatamba tamba huko na kule kuhusiana na swala zima la mkataba. Vipi kwa upande wako, nyuma ya mtu kuna mtu ambaye anakusimamia na kuweka mikakati yote mambo sawa dhidi yako na Dar Motors?
Hiyo haina shida, yupo, haina shida. Mimi ninapofahamu yupo, haina tatizo, mambo yataenda vizuri. Huyo mtu yupo, haina shida yote.
Swali kwa Mzee Mpili. Labda sasa tumejua kwamba unaingia kwenye masuala ya media kama hivyo hapo. Je, ungependa kufanya kipindi gani au utafanya kipindi cha aina gani kwenye media hiyo hapo?
Media yepi sasa? Media
hiyo ya Swahili. Umesema utakuwa mtangazaji.
Swahili TV.
Utafanya kipindi cha aina gani?
Mtangazaji, mtangazaji.
Michezo, Mtangazaji, michezo au entertainment za aina gani au current?
Entertainment yote ya kukareti hasa kama ya michezo mpaka ya kibiashara yote Ya biashara mpaka ya michezo yataikareti katika misingi hiyo ya kutangaza, haina shida, kwa sababu nishakuwa nao pamoja na niko nao kidogo muda mrefu.
Current ya michezo.
Kufuatana hali halisi, nitakuwa na uzoefu wa kuweza kutangaza katika redio ile ya pale mtaa ya pale, haina shida.
Jamani, mimi nadhani ndugu zangu bwana, maswali yameisha. Maswali yameisha sababu mzee naye Swaumu kidogo mambo yanazidi kuwa mengi, au sio? Si tutoe shukrani kwa waandishi wote wa habari ambao wameweza kufika hapa kumsupport mwandishi mwenzao wa habari Mzee Mpili.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru.
Anapatikana ndani ya Swahili Online TV, pia anafanya kipindi chake cha Miusho ya Mzee Mpili, kinahusu sport kipindi chake na vitu vingine kibao, au sio?
Swahili Online TV. Mpili, haina shida.
So Watanzania wamsupport Mzee Mpili, sasa hivi karudi, yupo sehemu salama, mikono salama, Da Quality wanasababisha Mzee Mpili sasa hivi naye anapumua, anapendeza kama hivi, afisa usalama, everything anytime kama anavyosema.
Sasa labda kwa kutuaga sasa, angetupa kionjo japo tuondoke nacho cha Mzee Mpili, yani japo kidogo angetuonjesha kidogo.
Mzee,
Kionjo kama kipi unachokitaka?
Kionjo chochote ambacho utakuwa unakifanya wewe kule, tupe kionjo tuondoke nacho sisi.
kipindi
Ni kipindi cha mieyusho
Cha Miayusho.
cha
kama anatangaza fulani.
Tupe tangaza
Nimeshamwambia.
wafungulie kipindi hapo mzee,
tuondoke nacho hicho mzee.
Tufungulie kipindi hapo.
wafungulie kipindi mzee,
Anachekesha. Sasa miayusho ya Mzee Mpili si ndo kama ninavyosema.
fungua ifungue.
Wewe fungua tu mzee.
Mimi nikiwa Mzee Mpili niko katika kipindi changu cha miayusho, anything ya mambo ya kibiashara. Hii miayusho haina tatizo, haina shaka kama nikiwa Mzee Mpili na mimi naeleweka. Hicho ndio kipindi first level namba 1, Mzee Mpili miayusho.
Habari. Kama nimekuja hapa, nimekuja kwa niaba ya mzee wetu Mzee Mpili. Mzee Mpili sasa hivi yuko mjini kama mnavyojua. Mzee Mpili ana bidhaa zake sasa hivi, anataka azitangaze, na pamoja na hayo Mzee Mpili atakuwa kama mwandishi wa habari sasa hivi, atakuwa mtangazaji, ana vitu vingi sana kuja navyo mjini. Kwa hiyo kupitia hiyo kampuni ambayo anakuja kuitangaza leo, ataelezea vitu vingi sana ambavyo atakuja kuvifanya, na yuko mikono salama, yuko kila sehemu, tunamsimamia vizuri. Kwa hiyo yeye mwingine ataendelea zaidi nani atasema Mzee Mpili kama Mzee Mpili.